Mtazamaji wa Djstv, leo tupo katika kijiji cha Fukuchani kwa ajili ya kushuhudia shukrani na jitihada za mbunge wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Simai Hassan Sadik katika kusapoti kijiji cha Fukuchani kwa niaba la lengo la kuwajengea foundation na kuingiza kifusi ambacho kwa ajili ya kufukiwa foundation cha hospitali.
Naitwa Idi Mohamed Ali, hii ya Fukuchani.
So unaonaje kutokana na mchango wa Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kujenga au kusaidia hii hospitali ya kijiji cha Fukuchani?
Kama mimi nafurahia sana kwa sababu mheshimiwa kafanya kitu cha maana au anafanya kitu cha maana sana. Ili jambo kusema kweli siku nyingi sana ilikuwa tunalo, lakini ilikuwa bado hatujapata mtu ya kuweza kusapoti kama hivi. Pamoja na wanakijiji wenzangu nasema hii ni nia njema na mheshimiwa aendelee na imani hii ya kusaidia vijiji vingine na kijiji hiki kama kawaida.
Kwa hiyo unategemea lini kazi ya kuingiza kifusi katika foundation hii itaanza?
Mimi nafikiria hii kazi leo tuna Jumatano, basi kuanzia Jumamosi rasmi ni hiki kifusi kitaanza kuingizwa ndani na kumaliza kabisa.
Aya, sawa, asante. Kama mtazamaji wetu ulivyoona, tumekutana na mwananchi wa kijiji cha Fukuchani, amefurahia sana kutokana na mchango wa jimbo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Hassan Simai Sadik.
Naitwa Subira Alawi Makame, ni mkazi wa shehia ya Fukuchani na kijiji cha Fukuchani. Na suala la hospitali nalizungumzia hivi, yani mbunge au pamoja na mwakilishi wake ana msimamo mzuri kuhusiana na hospitali, maana kwa sababu shida ya mwanzo tulikuwa tunaipata ilikuwa haitukizi, maana branch tunaipata ilikuwa haitukizi sisi wajawazito pamoja na watoto, hata wale wagonjwa katika ukumbi wetu tunataka kukutana sie mama kina mama zidi sie wanawake, huwa tunakutana pale pale hospitali hiyo hiyo. Sasa kwa hiyo inakuwa haina nafasi, kwa maana siku nyingine siku ya kupima kwa pengine na sisi kina mama wanawake tunaitaka sehemu ile ile, inakuwa haitoshelezi katika kutekeleza mahitaji yetu. Kwa hospitali tunaotumia kama kwa ugonjwa tunaenda Kidoti, lakini kwa kupimia na kwa wajawazito tuna hapo hapo Fukuchani, katika branch ya Fukuchani hapo hapo, nayo branch haina nafasi, dirisha pia haina, wala mlango haina. Wazungu wanaokuja wote sie wanatuona kina mama tunavyonyanyasika, maana utajibakabaka kwa nyingine inakuwa huna huko vizuri unapopimwa, basi unaweza kujiba, lakini unaambiwa au tokeni nje nyote wanawake, sie tupimiwe barazani. Siku nyingine hata kitanda ilikuwa hakipo. Msaada tunatoa msaada vizuri, tunakwenda tunapikia wafundi, tunachukua mchanga kama tunavyohudumikia haja tunafanya, kwa sababu ile hamu na ari tunavyoitaka ile eneo tulipate, tunatoa msingi mkubwa, tunakwenda hasa.
Tuko nyumba hadi nyumba kuhakikisha kwamba tunapata maoni ya watu tofauti tofauti kuhusu hospitali ambayo inajengwa katika kijiji cha Fukuchani, na hizi ni jitihada za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Simai Hassan Sadik. Tuko nyumbani sasa hapa tunaendelea kupata mawili matatu kuhusu kina mama. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Hamisi, mzaliwa wa Fukuchani, kijiji cha Fukuchani. Kusema la haki, kwa hivi sasa tunatumia hapa pa Fukuchani branchi. Ni kituo kidogo tu au ni nyumba ndogo tu au ni chumba kidogo ambacho hakina nafasi ya kupimia, na pale tunakwenda pengine makundi tofauti, pana watoto wachanga, pana watoto wa kiasi, pana wajawazito, na inapelekea hata ikinyesha ile mvua hatupati nafasi ya kwenda nyumbani au kwenda pale ndani, joto, kelele, kivilio. Kusema la haki tunapata shida tu.
Mama, mnapata shida, lakini kwa sasa tumeshuhudia kwamba kuna jengo kubwa ambalo linajengwa hospitali ya Fukuchani. Hiyo itakuwa inalazwa mpaka wagonjwa. Je, wewe unachukuliaje ama tayari umeshaona jengo lile?
Nimeona kwa macho yangu na kwa nguvu zangu nakwenda kupeleka msaada wa kujenga, wa kupika, tope, matofali, mawe. Natoa nguvu zangu binafsi yangu, lakini natoa wito kwa wanafukuchani wenzangu, hasa wajawazito na kina mama, tuwe mchango mkubwa, tuje kwa wingi, tujitolee katika kijiji chetu. Mwanamke kubwa kwa vijana, watoto, hata wajawazito. Na isitoshe basi, mwananchi ni mjenga nchi.
Tujenge taifa letu, tusaidie jamii mpaka taifa kwa jumla.
Asante sana mama, usiondoke, bado niko na wewe kidogo. Kuna katika jimbo lenu la Nungwi hili na tuko katika kijiji cha Fukuchani, sawa sawa. Kuna mbunge, huyu mbunge unamjua?
Namjua, anaitwa Simai Hassan.
Vipi Mheshimiwa Simai Hassan anakuja katika kijiji chenu na ametoa sapoti gani katika hospitali ambayo inajengwa kwa sasa hivi?
Anakuja, tupo pamoja katika vikao, branchi mpaka jimbo, mpaka popote tunapokwenda, na yuko nyuma yetu au yuko mbele yetu kutulea na kutuchukua.
Baada ya hospitali ambayo inajengwa katika kijiji chenu cha Fukuchani na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi, unatamani afanye kitu gani chengine zaidi katika kijiji chenu cha Fukuchani ili kina mama na nyinyi alimradi mupate msaada fulani, muone sasa mbunge ana baada ya hospitali ametuletea maendeleo?
Natamani ajenge hospitali, alete maendeleo. Kwanza wana kijiji wa Fukuchani maji tabu kwetu sisi, basi atuletee maendeleo, maji, hata hiyo hospitali yenyewe aijenge mpaka ghorofa.
Asante sana basi mpenzi wa mtazamaji wa DJS Online TV kutoka Nungwi. Bwana, siku ya leo tuko maeneo ya Fukuchani hapa na tumepata dondoo mbili tatu kutoka kwa kina mama ambao wanajengewa hospitali kubwa, na hospitali itakuwa nzuri sana ambao mpaka wagonjwa watalazwa mule na huduma mbalimbali zitapatikana. Lakini hizi ni jitihada zake Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi, Mheshimiwa Simai Hassan Sadiki ndiye ambaye anapeleka mambo haya. Lakini Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi, kina mama kilio chao chengine wanahitaji maji. Of course inakuwa maji pengine ni upungufu. Kwa hiyo hospitali unaijenga lakini na maji. Bwana, usikose kusubscribe page yetu ya YouTube, andika DJS TV, kila kitu utakipata. Asanteni.